Yes, Mr. Holyshoot.
Ndio huyo sasa Holyshoot mwenyewe.
Ehe.
Ukiona hapa nimebeba maji yangu, jua ni mbaya.
Ni mbaya.
Ni huyu jamaa anajiita Shadow, tulisema hivi Shadow.
Anajiita
Anaitwa Sharon. Tulisema ni Sharon.
Sasa
Shadow forged, sio forged from the street.
Ni jamaa mwenye ameamua kuchokoza nyuki.
Ati ameamua unapata Jaguar, si unajua Jaguar hii nyeusi.
Kwenda
Unaenda ikalala pale chini, unaenda unaiamsha.
Kuikanyaga mkia.
Ama unaikanyaga mkia, unaikanyaga balls.
Ajui kwa ground uko na timu.
Kwa ground niko na timu kubwa.
Na umeona hiyo training venye imekuwa leo.
Training nayo imekuwa mbaya. Ni ile sasa ni kuamsha mwili.
Kama una shift.
Na shift sasa.
From lifting heavy to doing nini, kufanya cardio. A lot of cardio.
Cardio sasa.
Unajua boxing is a lot of cardio.
Boxing a lot of cardio.
Na huyo jamaa anafaa jitayarishe, manake haitakuwa rahisi venye anafikiria.
Haitakuwa rahisi. Mimi hata nashindwa ni kama watu wataenjoy. Sababu hii inakaa ni kama itatandika 12 seconds.
Sio vita vya online tu peke yake. Mpaka kwa ground.
Hata kwa ground. Sasa mimi nimemaliza run yangu, sprinting yangu.
Unaiona
Yeye sema niko pabaya vile kwa kukimbia.
Hiyo ni kama unajua ni kama tena una challenge kwa 100 meters unajua.
Kwa 100 meters naona ni kama nitaingia na Omanyala.
Juu ni sprinting. Hii mlima yote kusprint. Kusprint hii mlima yote almost round kama 20.
Hapa ninaona ni kama nikimalizana na hii vurugu niingie na Omanyala sasa.
Uanze kumchallenge Omanyala.
Nataka kuchallenge Omanyala.
Unaona USA venye anakuaga. Msee anatoka Marine, akitoka Marine, yani amejichallenge kwa sport mingi. Jamaa amejichallenge na Marine, tuseme ameingia tuseme hizi army ya USA, US Army, akaingia Marine, alafu alipotoka hapo akaanza kuchallenge. Kuna hii American Challenge. Unajuanga hii American Challenge? Unapanda kwa nini, kwa kamba.
Oh, nini Ninja Warrior.
Ninja Warrior. Yani ni a way of challenging body yako. Haujajenga kwa kitu moja. Umejichallenge kwa different things. Yani mobility uko nayo, speed uko nayo.
Mobility uko nayo, Speed, endurance.
Wakikuingiza kwa ring tuseme kama ni boxing uko fiti. Wakikuingiza kwa wrestling unaweza wrestling. Kuna wajamaa hujichallenge mwili zao hiyo design. Na mwili wako umeadapt Kila kitu.
kila kitu.
Umeadapt kila kitu. Hata ukiwekwa mahali kuna ukipelekwa mahali kama Mombasa uko na nini, temperature iko high, unaweza survive.
Unaweza ukasurvive.
Na unaweza train. Ukipelekwa mahali kuna baridi hivyo hivyo unaweza survive.
Unaweza ukatrain.
Yaani umetrain mwili wako in every situation.
Sasa mimi nishajipanga na ka sprint kangu pale hivyo. Yaani ile wakati nachezea Shadow pale kwa ring na leg movement. Na nacheza tu na toes hapa. Hapa naambia mafans aje. Hapa siwaangushi. Hiyo siku kama wata approve.
Wewe jamaa Tunamweka chini.
Mbuy ticket. Mbuy ticket mkuje kwa wingi.
Tunamweka chini.
Nataka hiyo siku nikiingia tu kwa ring, nikikunana pale kwa entrance. Sasa hizo umenifuata hapa nyuma. That is kama utanifuata, je, sijui kama utanifuata ama utakuwa na kamera pale chini.
Mimi mambo yangu. Hiyo siku nitakuwa kama coach. Coach team.
Unifuata tu hapo nyuma.
Kama coach team.
Nataka hiyo wakati tunaingia tu hivi mafans wakuwe pale tu hapo kando nikiingia mambo yangu hiyo.
Unajua pale wewe ni new identity.
Ni new identity.
Ni watu hawakutambui.
Lakini following bado iko, following iko. Ile wakati tunamaliza within seconds.
Ushaangusha.
Huyu
Lakini unajua huyo jamaa Wewe jamaa anakuonanga tu kwa kamera, anajua
Huyu jamaa ananiona kwa kamera tu.
Ni msee mdogo sana. Ameona labda wewe ni mnyonge wake.
Mimi ni kamnyonge, mimi ni mtu anaweza akatandika. Ili kama anajiona hivyo ni sawa, ni vizuri kujipatia hope. Ni vizuri kujipatia hope.
Unaona hata nani, hata Gashao mwenyewe Phil alipokuwa USA alikuwa anaonekana mtu mdogo sana. Lakini ukiangalia walipoingia kwa ring, Gashao alikuwa ametense sana.
Sana, sana kabisa.
Ukimwangalia macho yake ni kama alikuwa Ameingia uoga kidogo.
Ilikuwa tense.
Alikuwa ameona hii kitu ni kitu ndogo tu ya kumaliza one time.
Kitu ya Seconds, ya seconds.
Lakini anakuja kurealize jamaa akona mwili si mchezo.
Jamaa akona mwili na bado akona nguvu, akigongwa anaamka. Akigongwa tena anaamka.
So most of the people wakikuona kwa kamera wanaona huyu jamaa ni mjamaa mdogo sana.
Mnyonge, mdogo,
Jamaa mnyonge sana. Unaweza maliza na ngumi moja. Hajui wewe pia training yako umekula vibaya sana.
Huyu, I think hiyo siku hiyo vurugu nataka ikiivana. Obinna tuwekee kangoma tukinini, tukipigana. Mimi nataka kudance nikipiga huyu jamaa. Juu sasa, juu kama ni kupigana serious.
Kama huyu Unajua huyu jamaa anajiitanga White Can. Anajiitanga White Can. Anaingianga na madansi zake. Na anaendaga na hizo dance zake hapo hapo kwa fight. Na huwezi mgusa.
Juu mimi hiyo ndo mimi nataka.
Jamaa huwezi mgusa, anakuachia open kabisa. Mkono anaweka chini. Mkono anaweka chini akidance dance. Lakini kumgusa Ako na madodging zingine wazimu sana.
Ni ngumu.
Dodging, mostly ametrain dodging. Ana dodge manini, mangumi vibaya sana. So hiyo ndio inafaga. Unajua mtu akiwa offline, hujuangi nini ana train.
Haujui, by the way, hujui nini
Kenye amekuonyesha kwa kamera ni kitu ndogo sana.
Kia kitu kadogo kabisa. Kanusu ka ile.
Mkikutana naye kwa ring, ndio anakuja kutoa zile zake zote sasa. Zile zenye anaambiwa na coach, "Oh, fanya hivi.
Fanya hivi, weka hii,
weka guard, weka guard, weka guard. Ame open, ame open, ame open," kitu kama hiyo, unaona? Sasa unakuta huyu jamaa umeonekana weakness zako kama zote. Sasa ndio kama hivyo sasa. Inafaaga ujiprepare for anything. Venye unaweka guard, venye una open, una make sure hata kama una open sana, uko na dodging mingi. Kama huna dodging mingi, ume make sure umejiclose. Ngumi hazipiti.
Ngumi hazipiti. Lakini huyu Shadow, sioni kama ni mtu ati tunasema ati ni wa
Nyote mmetoka kwa weightlifting. Nyote mmetoka kwa weightlifting.
Sisi tumetoka kwa weightlifting.
Mkiingia kwa boxing.
Lakini ukumbuke, huyu Shadow wetu, Shadow wetu ni weightlifting. Yeye sioni kama amefanya boxing before. Sioni kama ameingia kwa martial art before. Unaona?
Na wewe ulikuwa kwanza, wewe ulikuwa Taekwondo.
Mimi nimefanya hiyo. Mimi nafanya taekwondo, karate.
For some time.
For some time.
Ndio maana Uka shift.
Nikashift kwa bodybuilding. Nilikuwa na multitask, ikabidi nimeshift kwa bodybuilding. Kwanza hii tuiweke tu chini kidogo tu. Sasa huyu anakuja kutuamsha.
Na unajua sasa, unajua ukizoea taekwondo, mimi niliona ukiingia kwa boxing unakuwa umejilimit.
Sana.
Jamaa fulani tuliingianga hizi sparring, akaniambia nitumie mkono peke yake. Na mimi ni, unajua mimi nimejizoea
Mguu miguu.
Na mimi naji feeling free sana nikitumia miguu. Sasa huyo jamaa aliponiambia nitumie mkono, akanichallenge vibaya sana. Akanichallenge vibaya sana kwa sababu mimi alikuwa amelimit vibaya sana. Ni kama alikuwa amenifunga miguu. Na feel kama kuna kitu nimekosa.
Kuna kitu imekosa. Lazima ugeuke, uweke miguu, uweke kick.
Sasa akanipeleka kwa a new nini? A new field. Lakini kuna jamaa mwingine hapo ana training kickboxing, anajiitanga Rico, Venezuelan. Juzi alikutananga na huyu jamaa anajiitanga Alexander Usyk. Ukiangalia huyo jamaa amezoea tu kickboxing, mateke na mkono. Akaenda kwa boxing na akamchallenge yule jamaa wa boxing mbaya sana. Hata yule jamaa anajiitanga Frank Ngannou. Ngannou si aliingia kwa boxing? So ni ile time ukuange ready for anything.
Wewe ukuwe ready for anything.
Prepare for anything.
Unalala pahali pamoja, unakuja huku,
Any chance yenye inatokea, uko ready.
Uko very ready.
Juu unajua watu wana lifting weight, una training hata cross weight. Si tunaendanga hizi challenges za town, hizi challenge. Unaambiwa hizi weights, tunaingia na weights hizi, tukitoka na weights hizi tunaingia na hii, ukitoka hii unaingia kwa rowing, vitu kama hizo, unaona? So hizo zote hizo challenges ni Imeendana tu na boxing.
Na boxing.
Ni kitu kama hiyo. Hawajuangi what it takes.
Watu hawajui
Lakini ukiingia pale kwa training utajua kumbe kuna vitu mingi unafaa ulearn. Kumbe kuna vitu mingi hujui. Hata ukiwa pale kwa ground ndo una learning a lot of skills.
Una learn a Lot of things.
Na unakuta pale lazima utafute gas. A lot of endurance.
Lazima utafute Gas.
Ni si kenye venye ulikuwa juanga tu ni kulift tu weight, ni kulift tu weight Na inaisha hivyo.
Kulift weight.
Pale lazima utafutie a lot of endurance.
Endurance.
Usikuwe mtu wa Kugive up very fast.
Gas.
Boxing ni tofauti kabisa na kuinua na kuinua vyuma.
Ni tofauti kabisa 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 bodybuilding. Kwa hiyo nasikia kocha sasa kwambia weka guard, weka guard. Wewe uko hapo umeweka mikono hapa.
Na mikono zimeisha.
Unasikia mikono zimeisha, unaangusha, unarudisha. Unasikia mikono zimeisha, unaangusha, unasikia umeweka moja hapa, unarudisha. Wakumbuka hiyo nguvu hiyo wakati, lakini ni vizuri hiyo wakati anakufanya hivi ukiwa pale kwa ring, wakati unasikia guard, weka guard, unasikia kumbe ni ngumi imekuingia hapo, unazima.
Ni kitu reality. Yeye anakutrain according to venye utakutana na opponent wako. Venye utakutana na opponent wako, hata kuwa anaona yeye anataka, anatafuta space akuingie. Anatafuta space akuingie. Na wewe usipoweka hiyo guard yako vizuri, unakuta umepatikana.
Umepatikana.
So ni a lot yenye inatakana, kuna endurance, kuna techniques unafaa ulearn jinsi, na mostly inakuaga venye una throw punch yako inaweza tumiwa against you. So unaangalia venye unatupa hizo punch zako. Ukifungua kitu kidogo tu hiyo space na hizo 2 seconds kwa boxing ni muhimu sana. Jamaa anaweza tumia hizo 2 seconds zenye Umefungua hiyo mkono wako, anaweza tumia kukumaliza.
Kumaliza. Kukumaliza naye.
So unakutaga hata kama uko na mwili aje, kama hiyo guard utaiweka vizuri, my friend, kichwa ni very sensitive sana.
Kabisa kabisa. Kwanza jaw hapa kwa jaw ikiguswa ni hivyo.
Ukiguswa Ukiguswa unakuta nguvu imeisha.
Na sasa hivi unajua umeisha, umechoka ile ya kabisa. Hiyo wakati umechoka kabisa, ukiguswa tu hivi ushazima.
Unaambiwa head punch na liver punch ndio very dangerous sana. Ukiguswa tu hivi pa.
Ushaisha.
So ndio maana unaambiwanga uweke guard, kila kitu ukue umeseti, umejiguard venye inafaa.